Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, nimekwambia kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Kajala Masanja. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Kajala Masanja, anasherehekea kutimiza miaka 40 hivi. Na unaambiwa bwana, kwenye familia baba anaweza akakukataa, mama anaweza akakukataa, wadogo zako anaweza kukukataa, lakini kwenye familia hakutakosekana mtu wa kukukubali. Kwa hiyo ndo hiki pia ambacho kipo kwa Kajala Masanja pamoja na PFunk Majani. Kajala na PFunk Majani hawaelewani kutokana na malezi ambayo Paula anapewa. Ugomvi wa Kajala Masanja pamoja na PFunk Majani upo kwenye malezi ya Paula ambayo anapewa. Bwana PFunk anataka Paula alelewe katika misingi fulani hivi ya Kiafrika, misingi fulani ya kimaadili, misingi fulani ambayo haina ukakasi kwenye jamii. Lakini Kajala Masanja yeye kashaamua kupitia njia ambazo ni tofauti kabisa na zile ambazo PFunk Majani anazitaka. Kwa hiyo hakuna maelewano kati ya PFunk Majani pamoja na Kajala Masanja kutokana na malezi ambayo Paula anapewa, maisha ambayo Paula anayaishi pamoja na Kajala Masanja. Lakini mtoto wa PFunk Majani anampenda kweli kweli Kajala Masanja. Si tu mtoto mmoja, kwa sababu kuna huyu wa kiume ambaye pia anaonekana yupo kwenye hii birthday ya Kajala Masanja. Ilikuwepo ambapo jana usiku bwana alikuwa akishirikiana nini, maandalizi ni kama yote na nini. So ya huyu mtoto ukiachilia mbali, kuna yule pia ambaye ni mwanasheria ambaye nadhani yuko Kenya. Kuna kipindi ambapo PFunk Majani alisema kwamba yupo Kenya, ambaye alikuwa anaishi Italy yule ambaye alikuwa anasomea kule Italy kule, mwanasheria. Yule pia akijaga Tanzania kiukweli anaipendaga sana hii familia ya Kajala Masanja pamoja na Paula. Kwa hiyo ndugu wale watoto wa PFunk Majani wanamuelewa Kajala Masanja na wanampenda kweli kweli. Naona bwana licha ya baba kutoelewana na mama, licha ya baba kutoelewana na Kajala Masanja. Haya, kuna video hapa bwana zimeweza kupostiwa mbalimbali za Kajala Masanja akiwa ndo hivyo yuko katika maandalizi yake hayo ya birthday yake. Pia akaja akasema kwamba napenda jinsi ambavyo wanavyopendana na haka katoto kama Majani. Akaja akasema kwamba anasema kwamba kamemtia shogangu mimba alafu kamemwacha, kajinga sana hako katoto. Kimeisha ubana huko mtaani huko. So huyu hapa anasema kwamba hako katoto bwana wanakafahamu vizuri, kamemtia shogake mimba. Huyu hapa anajiita Ana J. Anasema kwamba shogake bwana ametiwa mimba na haka katoto ka PFunk Majani alafu kamemkimbia, kamemwacha. Yakaja akasema pole yake jamani du. Yakaja akasema kwamba kamtembezea rungu pepe. Mkere pia akaja akasema kwamba anataka amharibu tu kama ambavyo alivyomharibu Paula. Yakaja akasema acheni unafiki, acheni unafiki wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja kasha kaharibu maskini. Akaja akasema kamtengeneze basi kama unahisi kameharibiwa. Haya. Lakini pia hizo ni comment tu za watu zile ambazo wana makasiriko na nini. Lakini pia hapa kuna video nyingine Kajala Masanja akiwa anafurahi na nini. Akaja akasema leo jamani kazaliwa Kajala Masanja, mpeni neno moja la ushauri, nasoma comment. Akaja akasema aache umalaya, age yake go kilomita zishasoma, aache udangaji akae atulie nyumbani bwana. Akaja akasema kwamba katembea kwani na babako, anasema kwamba au namshikiaga mapaja. Acheni makasiriko jamani, mtu anaishi maisha yake good, alafu mnaanza kuleta makasiriko yenu. Yakaja akasema Marioo aingie tena mfukoni, anasema kwamba kwa sababu ndo hivyo kaingia kwenye familia ya chuma ulete. Kwamba bwana Marioo inabidi tena aingie mfukoni kuhakikisha kwamba birthday ya Kajala Masanja inasimama wima, inasimama sawa sawa. Kwa sababu ndo hivyo kaingia kwenye hiyo familia ya chuma ulete. Yakaja akasema Marioo safari hii utasikia birthday mpaka ya house boy. Anasema kwamba mpaka wakutoe Marioo, mpaka wakutoe kwamba mpaka wakutoe Marioo ya mwisho, sijui maana gani. Anasema kama unabisha niko pale ATM na kungoja. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Marioo kwa safari hii watamwambia mpaka kuna birthday ya house boy ambao Marioo anapaswa aisimamie. Maana yake Marioo ndo hivyo, kama akishindwa basi aachane na Paula. Akaja akasema du, binadamu jamani, binadamu. Akaja akasema happy birthday to her.
Aache mapepe, kashakuwa bibi. Anasema hata kama hajazeka umri ndo hivyo ushaenda. Anasema tumwachie binti yetu hayo mambo. Unaona bwana. So hapa anamwambia happy birthday, lakini aache mapepe. Umri wake ushakwenda na maji. Umri wake ni mkubwa, kwa hiyo akaa atulie, asiwe na mapepe sana. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday Kajala Masanja na kutakia maisha marefu yenye amani na mafanikio mema. Anasema kwamba Mama Paula, Mungu azidi kukulinda na kukuongoza pia. Huyu akaja akasema kwamba yani mama mtu hana furaha kabisa, kwa kimoja kucheka. Huyu hapa anamuona hana furaha kwa sababu kwamba happy birthday kwake, Mungu azidi kumpa afya njema ili azidi kufanya yake. Yakaja akasema kwamba happy birthday tu wewe Kajala Masanja. Yakaja akasema kwamba atulize mshono, umri ushaenda sasa. Yakaja akasema kwamba auguri Kajala, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba she needed to grow up and be a mother. Kwamba bwana anatakiwa kukua na kuwa mama aliye bora. Yakaja akasema Aisha atakavyo. Anasema kwamba kuzeeka mwiko kina mama, oh yeah. Yakaja akasema kwamba hashauriki huyu hata kama tukimshauri nini, kwa sababu kwamba aishi maisha marefu. Yakaja akasema aache ujinga ejigo. Yakaja akasema Aisha akimpendeza sa God. Yakaja akasema birthday to her. Yakaja akasema kwamba zee zima hovyo, mimi silipendi kwa kweli, sitaki hata kulishauri. Hawa ni watu wenye makasiriko yao, lakini ndo hivyo. Kajala Masanja yeye hajali wala nini. Cha msingi leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo hayo mengine yote ambayo nyie mko nayo, mara oh age go, mara sijui ni nini, mara sijui ni nini, mara sijui ni nini, mnaojua ni nyie. Lakini yeye yuko huru, yuko safi na maisha yake na maisha yanaendelea. Kwa cha msingi tuzidi kuombeana heri, hata makasiriko makasiriko tuacheni, maisha yasonge mbele. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.